Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haleluya, karibu, karibu sana kwa ujumbe huu. Karibu, ninakusihi tusemezane ukweli katika upendo. Tusemezane ukweli kwa upendo. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Naongea na wamama wenzangu, mabinti, naongea kwa wapendwa wote ambao wanafuatilia message za huduma hii ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Elder Casmian E. Sims na mimi tunanyenyekea sana mbele yenu. Kile kidogo tulicho nacho tunajaribu na sisi tukastahili kuingia mbinguni kwa kushiriki watu wa Mungu ile kweli ya Injili tunavyoielewa, tunavyojaliwa na Roho wa Mungu kutusaidia kumvuta mtu akatoka kwenye moto, wakati sisi tukiendelea kutekeleza, kutimiza huu wokovu kwa kutetemeka na kwa hofu yote, hofu ya Mungu, hofu ya neno la Mungu. Hebu tuombe. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi hii tena. Umetujalia kuweza kumega mkate wa uzima na mpendwa huyu. Kitendo cha yeye kufungua ujumbe huu ina maana ni mtu ambaye anakuheshimu, analiheshimu neno lako, ana nia ya kuingia mbinguni, ana nia ya kukupendeza. Bwana, ninakusihi usimwache. Pale ambapo neno hili litakuwa halijaeleweka vizuri, ninakusihi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu akalielewe. Ninakusihi useme naye na umsogeze mbele zaidi kukukaribia katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Ninatiisha mazingira haya ujumbe huu unapotolewa, na ninatiisha mazingira anayosikiliza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, mazingira ya ndani ya moyo wake, nafsi yake na fahamu zake, na mazingira anaposikilizia. Neno hili lisiweze kupokonywa na shetani, akalitendee kazi, likaweze kumsaidia katika maisha yake. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina na amina. Mpendwa, karibu. Ujumbe huu tunautoa wakati wa mwezi wa 12, sherehe ambayo inafanyika tarehe 25. Kwa watu wengi wanaifuatilia, lakini hapa sizungumzii sherehe sana. Ninazungumzia neno la kusema ukweli, neno la kukua katika Kristo, neno la kusimamia neno, neno la kulielewa na kulitambua neno, kwa sababu tutahukumiwa kwa neno, tutahesabiwa haki au hukumu kwa neno, na tunaangaliwa jinsi gani tunatimiza neno ili tukaweze kufanya nini siku ya mwisho sisi wote tukastahili kuingia mbinguni. Nitaanza na andiko. Tunapenda sana kusoma neno la Mungu, na kwa yule ambaye hana ratiba ya kujisomea neno au yule ambaye ana changamoto muda wake ya kuwa na mpangilio au focus katika kusoma neno, karibu kwenye link hapo chini, tutakupokea, utusubiri. Kama ni tofauti ya masaa na nchi za East Africa, Afrika Mashariki, utusubiri. Tuna tofauti ya masaa 7 au 8, inategemea kama ni mwezi wa 3 mpaka wa 5 hivyo wa 6, au ni kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 12, kuna tofauti ya masaa. Tunakupenda, tunakuheshimu. Tumia hiyo link, tutakusikiliza. Au kama unahitaji ushauri wa kiroho, karibu pia, tutasikilizana na wewe. Kama wewe ni mbaba au kijana, nitakuunganisha na pasta na atakushauri. Na kama unaelewa Kiingereza, basi mtaongea. Kama unahitaji mkalimani, basi atakuwepo mkalimani kukusaidia. Hebu tushiriki neno la leo kwa kuanzia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14 na kuendelea. Hebu tusome. Neno linasema, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua katika na kukua hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa, Kristo. Bwana Yesu ni rehemu kwa kusita katika neno hilo. Nitarudia mstari wa 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa, Kristo. Haleluya. Tujihadhari sana hizi siku za mwisho. Kuna mambo mengi yanatuzunguka na yanaendelea.
Kuna mapokeo mengi tumepokea katika kuishi duniani, katika kukua na mambo mengine. Yapo mapokeo, ni sawa. Lakini mwisho wa siku tutahukumiwa kwa kile ambacho tulikifahamu na tukikitimiza, au kutokana na taarifa ziko kila mahali siku hizi. Hakuna mtu atasema sikujua, sikuambiwa, sikuelekezwa, sikufundishwa. Hiyo sijui, mimi sio Mungu, sijui kama itakuwa na mshiko, sijui. Na maana wengi wanadharau shuhuda, wanazishuku shuhuda. Shuhuda zimekuja kutusaidia. Watu wengi dunia nzima mbalimbali wakikupa shuhuda wanakwambia walikuta kule watu, hata watoto wadogo. Walichokiona ni wao ndio watajibu mbele za Mungu. Wamekuja wamesema, wametueleza. Na wakasema tena mamilioni wanamiminika kuingia kuzimu. Na wengi wao katika hao, baadhi ya hao wanaomiminika kwenda kuzimu kwa maelfu kila siku, kila dakika, kila sekunde ni Wakristo. Waliokuwa wanajiita ni Wakristo. Sasa bahati mbaya tumepelekwa kwamba tunaona neno la Mungu ni kwa wepesi. Wengi hatuna muda nalo, wengi tunalitumia labda kufanya mambo ambayo yanatimiza tu haja zetu za kimwili. Hebu tuongee zaidi. Tuende mstari wa 16 unasema, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Basi nasema hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho za nia zenu, mkavae utu upya. Nitarudia, samahani Bwana Yesu. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Mpendwa, mambo mengi tunayoongea, ukisikia neno unaambiwa hili sio zuri kwa Mkristo, liache. Ukiona unakwazika, ukishamaliza kukwazika, na ukiona unakwazika nitakwambia pole, ila bado hilo neno nitakusihi kimoja. Nitakwambia pole, ila nitakusihi kitu kimoja. Kimaliza kukasirika, kimaliza kukwazika, tafadhali ingia mwenyewe kwenye mtandao, chukua Biblia yako, fungua, halafu tafuta taarifa zinasemaje. Dunia ya leo wengi hawapendi kutumia muda kujifunza neno, kulielewa neno, kuchukua taarifa wakazielewa. Sasa wanapenda kushikamana na mambo ya ubishi, wanapenda kuzisema tu wepesi, hiyo kawaida yao hao wamezidi. Watu hawa nao wameshakuwa walokole wa siasa kali, wa mafanatic. Hata huyu naye sitegemei kwamba anaweza kusema kitu kama hiki. Ameng'ang'ania hizi elimu za tafuta ukweli mwenyewe. Ninaongea na kina mama wenzangu. Kina mama, wanawake ni wachache mbinguni. Hiyo imesemekana na ninaamini hivyo kwa sababu kila siku ninaona sababu kwa nini. Acha mambo yetu binafsi. Wakina mama tunalea watoto. Mambo ambayo tunaona tusifundishe watoto, ni afadhali mtoto wetu afanane na watoto wengine wa ulimwengu. Wengine unakuta mama, wewe unatii Mungu kwa kadri ya uwezo wako, lakini unaogopa kukwaza mtoto, kumwambia ukweli. Tumeshaongelea na nitaendelea kuongea Mambo ya kina mama, kujiweka kwa njia ambayo unapaswa umpendeze Mungu. Sitanyamaza na sitaacha. Kwa sababu nini? Mimi mwenyewe nilishuhudiwa nibadilike. Na nikaambiwa ukiona uogope. Unajua ningeweza nikawa mbinafsi, nikasema watu wenyewe wanakasirika, wanakurushia maneno, wanakuja kwenye inbox na maneno mengi. Sini mimi nifuate tu Yesu kivyangu, nifuate amani, niache kuambia wengine. Nikwambie, siwezi kufanya hivyo. Nitahukumiwa, nitazuiliwa mlangoni. Kwa sababu gani? Nina njia ya kuambia watu, kuwashuhudia Kristo ukweli. Mimi mwenyewe sitakuwa salama. Nitakuwa kwenye hatari ya kuambiwa ukweli. Nilisema na nitarudi kusema. Mambo haya ya kuendekeza mambo ya dunia. Jinsi ya kujiweka. Mungu kama alikuumba, una nywele zako za kipilipili, tumeambiwa katika neno tusisuke nywele, acha kusuka. Tusiweke vitu vya bandia, acha. Kope, kucha, nywele, acha. Usivae nguo inaonesha mwili wako. Kuanzia kifua, hata haya mabega, mgongo, Kifua hapa. Ni afadhali ufunike kupita kiasi kuliko ujiaminishe, uache wazi, uje ukute hukumu siku ya mwisho. Nguo za kubana. Acha mengine. Tuambiane ukweli. Sasa hivi ni mwezi wa 12. Mwezi wa kwanza kuna sherehe nyingine inakuja. Mwezi wa 10 mwishoni kuna sherehe imekuja huku nchi za nje na zimeingia zingine Afrika. Mwezi wa 10 mwishoni kuna sherehe ya wachawi inaitwa Halloween. Wengi wanasema hamna shida tu, watoto wanaenjoy, wanapewa peremende, wanavaa tu nguo. Ni mambo ya kawaida, lakini nyinyi nao mmezidi. Kila kitu tu mpaka mambo ya kiroho. Utahukumiwa. Chunguza maana ile sherehe. Ni sherehe ya wachawi. Haimtukuzi Bwana Yesu. Ni kawaida ambayo haifai. Haya, wengine ndio wanakwazika kupita kiasi. Ukigusa Krismasi ndio utajua roho imekukamata. Tumeambiwa tusiabudu sanamu. Sasa ukiangalia ukajifunze maana ya chimbuko la sherehe ya Krismasi. Kitendo cha wewe kusikia sauti yangu mpaka sasa hivi, hata ukiziba ujumbe sasa hivi ukaacha, tayari utaulizwa swali. Uliambiwa ukafanya uchunguzi kuhusu hii sherehe. Haiko kwenye Biblia. Ulifanya nini? Utahukumiwa siku ya mwisho. Na zaidi ya hapo, usiogope kukwaza mtoto. Mtoto atalia. Tumezoeaga Christmas tunapamba na tunawanunulia zawadi. Utaulizwa. Ile ni ibada ya sanamu. Unashirikisha watoto wako ibada ya sanamu. Usiniambie hakuna hukumu kwa hiyo. Kwa nini ibada ya sanamu? Kuna taarifa za kuaminika kabisa. Tena zingine ukichunguza kwenye mtandao, kama unanisikiliza huu ujumbe, ina maana una smartphone, simu janja inaitwa Kiswahili. Tafuta hata ambao hawajaokoka. Mimi kuna baadhi ya watu walikuwa ninawaangalia nasema kwa nini huyu? Ni vijana wadogo waligomaga kusherehekea Krismasi mapema. Nilikuwa sielewi kwa nini. Kumbe waligunduaga wakati wanasoma, wanakaa huko nchi za nje. Wakati wanasoma walishagundua maana ya hiyo sherehe. Na sio Wakristo waliamua tushiriki. Hatutaki. Elewa maana ya neno Santa. Elewa. Ni una wajibu wa kuchunguza mwenyewe ukajua. Kuliko kukwazika, acha kukwazika. Unaambiwa achana nayo. Unamwogopa Mungu au unamwogopa wanadamu? Jibu unalo wewe mwenyewe. Achana na ubishi. Inakuja sherehe mwezi wa pili. Sherehe sijui ya Valentine, sijui wapenda nao, sijui vitu gani. Ukiona sherehe yoyote ile inakubalika na watu wa dunia, makampuni, mahoteli, majengo, tena huku nchi za Marekani hawafanyi makosa. Ikiisha sherehe ya wachawi ambao wanaweka mapambo yao ya kujitisha, majitu jitu ya kuvaa watu wavae siku hiyo. Na kuambia siku hizi tumeona wanaweka vya Krismasi kabisa mwezi wa 10. Wa 10 mwishoni. Au wengine wanasema ngoja tusubiri hii iishe. Ikianza wiki ya kwanza mwezi wa 11, vitu vya Krismasi vishaanza kuuzwa. Na ni sherehe ambayo makampuni yanatengeneza pesa ya kutosha. Na kwenye matangazo ya huku neno hilo la Yesu limepigwa marufuku kwa kiasi kikubwa. Wachache sana wanataja hilo neno. Unang'ang'ania kusherekea, na mimi nazungumzia na watu ambao wamemaanisha kwenda mbinguni. Kama wewe ni Mkristo wa dini, unapenda kumfurahisha mchungaji wako, unapenda kufurahisha ndugu zako ili wasikuone wa ajabu, huu ujumbe sio wa kwako. Ninakupenda na nitakuombea. Huu ujumbe kwa yule ambaye anataka kwenda mbinguni. Njia tuliyoitiwa ya kwenda mbinguni ni nyembamba.
Neno la Mungu halisemi uongo. Hii ni mojawapo ya njia nyembamba. Leo kuna ndugu atakwazika kwa sababu wamenitumia sherehe, salamu za hiyo sherehe za Krismasi sijajibu. Kuna wengine ambao ninaowalea kiroho, nimewaambia ukweli. Nimewaambia ukweli na nikawaambia na ninakusihi siku nyingine usinajisi macho yangu kunitumia kitu cha jinsi hii. Na wamenielewa. Kwa sababu gani? Ninataka kuingia mbinguni. Siko hapa duniani kusindikiza Wakristo wenzangu. Siko hapa duniani kuwa daraja. Watu wengine wanamjua Kristo, watu wengine wanaokoka, wanakuwa serious na Mungu, mimi nabaki hapa. Unajua kitakachonibakisha ni Ufunuo wa Yohana 21:8. Waoga na wasioamini. Na dhambi zingine zinaelezewa hapo. Wataishiwa kwenye ziwa la moto wa kiberiti. Nikiogopa kukwaza mtu, nikiogopa kuongea, moto wa kiberiti utaningojea. Ni afadhali nimkwaze mwanadamu saa hizi. Mpendwa, achana na hizi sherehe za kidunia, ni za kipagani. Achana na mapokeo ya dini. Hakuna dini itamuingiza mtu mbinguni, mpendwa. Ninakusihi sana. Mume wako ni mwema, anakupenda. Lakini kuna vitu ambavyo unavaa, unafanya vya kumpendeza mume. Mume hata simama kwenye hukumu na wewe. Muombee, fuata utakatifu, muombee mume wako, atakuja kukuelewa. Nenda naye taratibu, lakini mwambie ukweli. Hiki sipendi kufanya kwa sababu Biblia inanikataza na mimi nataka kwenda mbinguni. Mwingine utarushiwa maneno ya kashfa, ndio. Ndiko kusulubiwa tulikoambiwa kwa Yesu. Yesu malaika wako ataandika, huyu amesulubiwa kwa sababu yangu. Amepitia hiki na hiki na hiki kwa sababu ya kunitii. Funika kichwa mwanamke. Funika kichwa, hasa wakati wa kuomba, funika kichwa. Tafuta nguo zako safi zinazopendeza, zinazolingana na rangi na kitambaa chako. Kuwa msafi. Osha nywele vizuri, paka mafuta yako ya kawaida. Tunza usafi, lakini tunza utakatifu. Fundisha watoto wako hivyo hivyo. Fundisha watoto wako neno, mpendwa. Usiwe bize mno ukashindwa kufundisha mtoto neno. Watoto wanaosoma boarding wakati wa likizo, kuwa nao na utaratibu. Pesa tunaitafuta, sikufichi. Hata mimi ninaitafuta, nina familia, nina mahitaji, nina majukumu, lakini neno nalipa muda. Ina maana wewe kina mama wengine itabidi uamke saa 10 ya usiku, 11 ya usiku, saa 6 usiku, sijui saa ngapi. Kuna mama mmoja namjua, haleluya, anakaa huko Marekani, ni mtu wa Ghana. Mume wake tena ni mchungaji. Alikuwa anaamka saa 9 usiku wakati watoto wake ni wachanga. Saa 9. Kwa sababu yeye alikuwa anaamka, anatayarisha vya watoto, anatayarisha vya nyumbani hapo. Mume wake alikuwa yuko nyumbani, hafanyi kazi, ni mchungaji. Walikuwa wana kanisa. Saa 9 alikuwa anaamka. Kina mama ndio maana wachache wako mbinguni. Usibishie hilo neno. Pambania mbingu. Pambania mbingu kwa kumaanisha, mpendwa. Wamama wengine ninawapenda. Lakini wanajua mioyoni mwao hawana muda na neno, kusoma neno. Basi kama huwezi kusoma neno, angalau sikiliza. Hawana muda wa kuomba, wanakimbizana na mambo ya ulimwengu, mambo ya kutunza familia, mambo ya yote tunatakiwa tuyatimize. Ndio maana ya kuwa mama. Tusifuate neno la Mungu limetuambia hapa, tusifuate mambo ya elimu ya dunia hii. Mbele za Mungu ni ujinga. Havitatupeleka mbinguni. Kubali kuwa tofauti, kubali kuchekwa. Mathayo 10:32 mpaka 33 inasema hivi: basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Usiogope kuambia watu ukweli. Wacha wakuone mjinga, wacha wakuone umechanganyikiwa. Usiogope. Waambie watoto kweli, waambie watu ndugu zako kweli, waambie watu unawashuhudia, waambie kweli. Ukimaliza umemaliza. Tena moyoni na kusihi, usiingie dhambi ya kuwahukumu. Kwa sababu hata mimi na wewe tulikuwa huko. Tulikuwa tumeng'ang'ana na mambo ya dunia, tena tulikuwa tunakimbizana kweli na ya kwao. Wakati huu wa sherehe mwezi wa 12, Unaenda unanunua mavitu mpaka unachanganyikiwa. Wengine mpaka wanaingia madeni kwa sherehe hii. Ni roho, wanasema hii spirit of hiyo sherehe. Ni kweli roho inawakamata watu. Wananunua mavitu hata wasiojihitaji. Kwenda kuzunguka ule mti ni ibada fulani ya sanamu. Na ukichunguza kiini cha hiyo sherehe utaelewa ni nini ninachoongea. Jumapili watu wanafanya ibada, akili nusu, akili iko kanisani, nyingine iko nyumbani. Acheni kushiriki ibada za sanamu. Acheni kufata makubaliano ya wanadamu. Acheni kufata kanuni za wanadamu. Tutaikosa mbingu uking'ang'ania. Tutaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudia Ufunuo wa Yohana 21:8 inasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waoga, nimekataa kuwa muoga. Ukiambiwa kweli ya Injili ukakataa kuamini, hukumu ni hii hapa, mpendwa wangu. Wachukizao, ni afadhali umkasirishe mtu kwa kumwambia ukweli kutokana na Injili, lakini usimchukize mtu kwa kumfanyia mabaya. Wauaji, unaweza ukaua hata kwa kuwaza. Ukimwazia mtu kisasi umeua. Wazinzi tunajua maana yake, wachawi tunajua maana yake, waabuduo sanamu. Hii sherehe inasababisha watu wanaabudu sanamu. Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12. Kwa hali ya hewa ya Uyahudi hakuzaliwa mwezi wa 12. Tafuta ukweli kuhusiana na hii sherehe. Utahukumiwa kwa wewe kutokufanya wajibu wako. Hivyo hivyo kuokoka, watu wanajua kuna kuokoka, lakini wapo ambao hawapokei wokovu. Alafu wapo ambao wanapokea wokovu kwa staili yao. Mimi napokea, anaamua hivi, napokea wokovu, lakini ninaokoka kwa maeneo haya tu, sio haya. Nampa Yesu maisha yangu kwa maeneo haya tu, lakini sio haya. Suruali anataka endelee kuvaa, sijui nini aendelee mambo yote aendelee kutimiza. Ukiwa na roho, ndio maana tunaambiwa kuokoka ni hatua tatu. Unaokoka, Matendo ya Mitume 2:38. Unabatizwa kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sio maandiko. Tuache kubisha, sio maandiko. Andiko limeweka wazi, Yesu alibatiza watu kwa jina lake. Tena walimwambia Yesu, wewe umebatiza watu wengi kuliko Yohana Mbatizaji. Iko kwenye maandiko. Wafuasi wake walibatiza kwa jina la Yesu. Tatu, ndicho maana Bwana Yesu alitupa maelekezo, usipotimiza hatua ya tatu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kumbe ndio maana amesisitiza hiyo hatua ya tatu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndio atakayekuambia hiki acha, hiki ni makosa, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Roho Mtakatifu atakuweka salama, mpendwa. Salama. Salama katika unavyoenenda. Salama, unaambiwa fursa hii hapa. Wiki hii zimetokea fursa mbili. Fursa kabisa iko katika maeneo ambayo nilikuwa nayangalia. Roho wa Mungu akasema hapana, usizichukue hizi fursa kwa sababu 1, 2, 3, 4. Sasa ningekuwa kwa macho yangu mawili hivi, ningeingia pabaya. Ningeingia pabaya. Roho wa Mungu atakwambia, mume wako unavyoenenda naye, hapana, mfanyie hivi na hivi. Mume wako hajaokoka, usimhukumu. Roho wa Mungu atakwambia usimhukumu. Mume wako ni mlevi, usimdharau. Mume wako analala nje, muombee kwa jinsi hii, usimhukumu. Ni roho inamtumia. Njia ni nyembamba, mpendwa. Mume wako anakutendea mabaya, atakwambia hebu tubu, tubu kwa hasira unayoisikia, kwa sababu wewe ni mwanadamu, lazima ukasirike. Wanaume wengi kwa kweli wanafanya udhalimu wa kupita kiasi, mateso ya kupita kiasi. Sasa ukikumbuka mama, unapigania mbingu, omba toba kwa ile hasira unayoisikia, alafu muombee na yeye toba. Alafu ukishamwombea toba, una mamlaka sasa ya kumwombea aokoke. Wewe muombee aokoke. Ushasikia baba ambao leo ni wachungaji, lakini walikuwa duniani ni wana vurugu za kupita kiasi. Ndivyo ya kuenenda.
Kwa sababu bila hivyo utajikuta unamuombea mume wako kimwili, unamuombea afe, unamuombea sijui nini, na kahaba wanaoenda naye waombee toba, alafu waombee waache dhambi, waokoke. Ninakufundisha jinsi ya kubeba mamlaka. Ina maana mambo yako mengine, una watoto bado wa kuwaombea, una maisha yako ya kuyaombea, unataka siku ya mwisho au ukiitwa kwenye mauti uingie mbinguni. Tutaenda kwa staili ya nini? Ya neno la Mungu, sio kwa kutimiza sisi tunavyoona. Mpendwa, ninaongea kwa upendo, ninaongea nikikusihi, tafadhali, tafadhali, shiba neno, jaa neno, jaa neno, hivyo ukalitii. Tamalizia kwa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 mpaka 17 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17 inasema, dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Mpendwa, yote niliyotoka kuongea yako katika ili eneo mstari wa 16. Yako katika mstari wa 15, kuipenda dunia. Wa dunia wanafanya kitu ukishaona kitu watu wa dunia wanafanya na wewe unafanya, jichunge sana. Jichunge, utajikuta unachomwa nao moto. Jichunge. Ndicho maana watu wanaopambania mbingu, si wanadamu wengine wamelala usiku. Wamelala usiku kucha na blanketi. Mtu anayepambania mbingu ataamka hata ile mapema ya asubuhi au usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 11 ataamka. Sasa unajua kinachonisikitisha? Ninawajua wamama wanampenda Yesu. Ninawajua wadada wanampenda Yesu. Najua mabinti wanampenda Yesu. Ninajua vijana wanakuambia nampenda Yesu, mimi nataka kwenda mbinguni. Lakini mambo ya dunia wamekamata. Kawaida za dunia wamekamata. Wanavaa, yani yeye na kahaba pale barabarani anayepita, tofauti ni ndogo sana. Yeye na mtu wa dunia tofauti ni ndogo. Ma makeup amepaka, manywele ndio yumo, kusuka ndio yumo, sijui nini, kila kitu anafanana nao. Kope kabandika, kucha kabandika. Ninaamini anajiaminisha kwamba akienda kwenye kiti cha hukumu atakuwa na maelezo ya kutosha. Unajua hii nilivaa kwa sababu, hii nilikuwa nabandika kwa sababu. Anaamini sababu zake zitakuwa na mshiko. Ninawaombea sana watu wa hivyo. Ninawaombea wale nao wajua, nawaombea. Kwa sababu na gani? Na mimi nilikuaga huko tena sio muda mrefu. Ukiangalia video zetu za zamani miaka miwili mitatu iliyopita, utaona sikuwa napaka mabaya, ila nilikuwa napaka. Nilikuwa na yapaka ya usoni. Nilikuwa napaka kidogo cha mdomoni. Nilikuwa nabandika makucha. Jiulize kwa nini nimeacha. Unadhania sipendi kupendeza? Hapana. Ila Roho wa Mungu alisema sasa utapendeza kwa njia za kumpendeza Mungu. Hakukuumba na hivyo vitu, usimkosoe Mungu. Una wasiwasi mume wako atakuacha? Ni heri uikose ndoa. Kama basi mume anakupendea hayo tu, yani mume wako hajaona cha thamani ndani yako, ni hayo tu. Ah, mume wangu atatoka nje. Kama mume wako atatoka nje kwa sababu umemfuata Kristo, basi ndio hiyo kusulubiwa. Kaa utulie ndani ya ndoa, uombe, umsihi Bwana Yesu atamgusa. Ila wewe uhesabiwe haki. Leo naongea vitu vizito, naongea ukweli kwa upendo. Nisipoongea na mimi nitahukumiwa, mpendwa. Ndicho maana tunaomba. Ndicho maana tunajua kuvaa mamlaka vizuri. Mamlaka katika ulimwengu wa roho jinsi gani? Hubebi makwazo ya mtu. Unaombea toba wanaokufanyia mabaya. Yaani toba ya unyenyekevu kabisa. Kwa sababu gani? Hawajui wanatumiwa. Na wengine wanajua wanatumiwa. Kumbuka ujumbe uliotoka hivi karibuni niliongelea kuhusu nadhani mambo ya msamaha na vitu kama hivyo. Nikasema kumbuka Stefano wakati anapigwa mawe, alijua wananipiga mawe waniue. Alijua wananipiga mawe waniue kwa sababu nimeongea kweli ya Injili. Lakini Stefano alikumbuka. Yaani imagine zile values, Uelewa wake wa neno ulikuwa ni wa kiasi gani mpaka yeye wakati ule, unajua mawe unapigwa na mawe zaidi ya, nadhani walikuwepo watu zaidi wawili, kama sikosea, at least wawili au zaidi. Unajua maumivu yake, unajua mifupa ilikuwa inapasuka, inavunjika na damu ilikuwa inamtoka. Alikumbuka kuwaombea toba kwamba Mungu awasamehe, hawajui alitendalo. Kikumbuka hayo, kumbuka hilo neno katika mateso yako. Nitakwambia iliko kwenye mstari gani. Kuna mtu atahitaji kuliangalia akalinukuu. Ngoja nikuletee andiko. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Andiko hilo utalikuta Matendo ya Mitume 7 mstari kuanzia wa 54 mpaka 60. Kwa wanafunzi wetu wa Biblia, kwa kundi letu ile la Jesus Reigns Restoration Ministry, hebu soma na watoto wako Matendo ya Mitume 7. Watoto sasa hivi wako nyumbani, mpendwa, tumia nafasi hii vizuri. Hakikisha mtoto wako, wewe mama unawajibika. Watu wa nyumba yako, hata kama una msaidizi wa kazi, na msaidizi wa kazi bahati nzuri ana neema na kubali neno. Kuna wengine mna changamoto, una msaidizi wa kazi ambaye hakubali neno wala kwenda kanisani. Hiyo ni topic nyingine. Omba maombi ya ziada, Mungu akupe msaidizi wa kazi ambaye atakufaa. Wafundishe neno, angalau wajue maana ya wokovu, wajue kwa nini wanapaswa kuokolewa, waambie wanapaswa wabatizwe umri ukifika kwa jina la Yesu. Hakikisha una mchungaji ambaye anakubali kubatiza kwa jina la Yesu. Kama hauna, njoo kwa hiyo linki, tutakupatia ni nani anabatiza kwa jina la Yesu. Na kama wewe ni mchungaji ungependa kuwa tunakutumia watu, tutakutumia watu, tutakuuliza maswali unachoamini. Tunataka mchungaji anayeamini utakatifu, anayehubiri kuhusu mbingu na jehanamu, anayebatiza kwa jina la Yesu, ambaye kanisani kwake hakubali mambo ya mapambo na mambo yasiyofaa. Huyo ndio anayetambulika na Bwana Yesu. Tutahukumiwa tukipeleka mtu kwa mchungaji asiyekuwa sahihi. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji na uko tayari tukuletee watu kwenye mkoa wako, kwa sababu sasa hivi watu wanatoka mkoa mmoja wanaenda mikoa ambayo tuna wachungaji wanaenda kubatizwa kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mpendwa, unajua kabisa unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu, ninakusihi usiendelee kuchelewa, kwa sababu hujui siku wala saa utakayoitwa mbele ya kiti cha hukumu. Ubatizwe, uendelee kutunza utakatifu na fundisha watoto wako. Hizo ni hatua kwa nini wanapaswa watunze utakatifu wa ndani na nje, ili wakastahili kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumia muda huko likizo na watoto wako, wakalishe chini, wafundishe Roho Mtakatifu ni nani, kazi yake ni nini, kuna umuhimu gani. Mafundisho yako watumishi wa Mungu wengi wamefundisha, na kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry iko playlist nzima, nadhani sijui ni 3, sijui ni ngapi, ziko nyingi tu, video kama 5. Tafadhali kama unahitaji audio za mafundisho haya, tujulishe kwenye hiyo link, tutakutumia. Ila usije ukapata hatia ya kutokufundisha watoto wako kweli. Tena hamjui wenye watoto wadogo, mna faida kubwa sana. Mtoto wako akisimama vizuri akaomba, majibu yake ni hatari kutoka kwa Mungu, ni ya haraka na ya uhakika, kwa sababu watoto bado hawajachafuliwa sana na dhambi. Wengi wao, sio wote, wengi wao hawajachafuliwa. Kama mtoto wako ni ana umri kuanzia miaka 7 na kuendelea, ati hafungi, hafungagi, hawezi kufunga, mama utaulizwa maswali magumu. Ina maana unamlea visivyo. Anatakiwa afunge hata mlo mmoja basi. Na wakati huo anafunga, sio anafunga tu njaa bure, afunge TV imezimwa, ni neno kuomba, neno kuomba. Njia hii tuliyoitiwa ni nyembamba. Na kwa maana hiyo usibishe basi kwamba watoto wamekutwa kuzimu, wamekutwa kwenye moto, wamekutwa wameingia kwenye moto wa milele. Usibishe hilo neno, ni kweli kabisa. Mtoto akishafika umri unamkataza acha, alafu anakuangalia, anaibia kwenda kufanya kile kitu ulichomkataza. Tayari huyo mtoto ameshajua mema na mabaya, tayari ameshajua. Usijiaminishe, oh, ni mdogo, tutawatisha.
Waambie utahukumiwa. Leo tunaambiana ukweli kwa upendo. Nisipoongea ukweli na mimi nitahukumiwa. Kisa cha Stefano kwa mama wale ambao mnateseka. Ina maana unaona wengine Mungu atafungua njia, mateso yako yao ya muda mfupi. Wengine yatakuwa ni ya muda, lakini kumbuka Bwana Yesu hapendezwi na mtu kuteseka. Ila ni jinsi unavyopitia yale mateso. Kuna message nyingine kuhusiana na hii, ukihitaji message nitakupatia. Ila leo tunaambiana ukweli kwa upendo kwamba tuachane na kung'ang'ana na kawaida za dunia. Ukiangalia hii sherehe ya mwezi huu wa 12 inafurahisha tamaa za mwili, mavyakula, mavinywaji, masherehe ni tamaa ya mwili. Inatimiza tamaa ya macho. Tunaangalia mavitu, mazawadi, na mimi nataka nguo hii, nini, zawadi hii, oh kitu, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Watu wanasema mimi ninafanya ninavyo, mtoto wangu hapa lazima apendeze Jumapili, kiburi cha uzima. Aziifu maisha tuliyopewa tuna miaka ya kutosha. Yaani mtu anajua kabisa nitaishi miaka na miaka. Hakuna anayejua siku wala saa. Mimi hapa sijui siku yangu wala saa. Najitahidi kumpendeza Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu. Sijui dakika yangu wala saa. Ila nataka ikifika ile saa niwe nimempendeza Bwana. Nistahili kuingia pale malangoni. Wengine ni hatari. Kiburi cha uzima pia kinaendana na dharau. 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 Wananifahamu, wananisikiaga, lakini wanadharau. Wanadharau ninachokiongea, wanadharau. Sasa nitafanya nini? Ninawaombea. Ninawaombea. Hawajui athara ya ile dharau, kudharau neno la Mungu, kudharau kweli ya Injili. Alafu wao nawahurumia kitu kingine. Wale wanaodharau wanaijua kweli, wanashangaa kwa nini vita vya kiroho haviishi kwenye malango yao. Nazungumzia waliookoka, wasiookoka hapana. Wao wamechagua njia yao, haya maneno hayawahusu. Hao ni kuwaombea waokoke kwanza. Lakini wale waliookoka halafu wanadharau haya maneno, vita haviwaishi wao, wanaowahusu wa karibu, vita haviishi. Kwa sababu gani? Sasa umekamata vya shetani, unavaa vya shetani, umekamata vya shetani, unaenenda unampendeza yeye. Ana haki ya kwenda mbele za Mungu pale, anakuhukumu. Ukiomba anasema huyu hupaswi kusikiliza majibu yake kwa sababu ana hiki na hiki na hiki na hiki. Zipo shahidi za kutosha. Tumeitiwa njia iliyo nyembamba. Bwana Yesu anatupenda sana sana sana. Kama umevumilia hii message, umesikiliza mpaka sasa hivi, Bwana Yesu anakupenda sana. Asingekuwa anakupenda, asingenikamata. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 12. Nashukuru Bwana amenikamata, amesema naomba utoe huu, ninataka utoe huu ujumbe. Nimeutoa kwa kadri ya mapungufu yangu kama mwanadamu. Nimeutoa. Anakupenda na kuthamini, anakuletea neno la Mungu, anakuletea shuhuda, anakuletea hii Biblia, Amekuletea, amekupa kila kitu kwa sababu Bwana hapendi tuingie jehanamu. Hapendi, anatupenda sana wanadamu. Sana, mpaka malaika wao wanashangaa kwamba hivi hawa anawapendea nini? Mbona wako hivi na hivi na hivi na hivi? Lakini anatupenda hivyo hivyo na mapungufu yetu. Kama unajua kuna vitu unatakiwa kuacha vinakutatiza, basi njoo tushauriane, njoo niwe na kuweka kwenye listi yangu, tutakuombea, tutakuwa tunakuombea. Utaacha tu. Unataka kujua jinsi ya kuomba, njoo tuelekezane. Usikae tu hivyo. Unakuwa ni wewe ni uliokoka lakini unasindikiza tu wenzako. Tafadhali nakusihi. Bwana Yesu akubariki sana. Hebu tuombe. Mfalme, tunasema asante mpaka dakika hii umetupendelea, umetuhurumia. Haleluya. Umetumia viungo hivi vidhaifu vya mwili na nyama kuleta ujumbe huu. Ninakuomba huyu aliyesikiliza, tafadhali usimuache. Hili neno likakae ndani yake likazae matunda. Tena sio tu yeye, bali watoto wake, ndugu zake, rafiki zake, wale ambao umemwekea anaweza kuwashauri. Bwana, usimpungukie. Maisha yake yasibaki hapo hivyo yalivyo.
Afanye mabadiliko, awe na ujasiri na imani ya kutosha kufanya mabadiliko ya kukuheshimu, akatii neno lako, akastahili. Bwana Yesu, ninakuomba hata mimi niliyotoa ujumbe huu, ninaomba ukanipe neema, nikatii hili neno, nikaishi hili neno, na mimi ikifika wakati ule wa hukumu, nikastahili kuingia malangoni pa mbinguni. Tupe neema katika yote jumla tunayofanya, tukastahili kuingia mbinguni. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakutakasa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.